Kwa jina la Yesu, jini Makata, jini Maimuna, jini la kila aina, kwa jina la Yesu, ndani ya huyu mama ninawakomboa watoto wako ambao wameshikiliwa katika ulimwengu wa roho na mapepo, wanashikiliwa na kuburutwa na mapepo. Ninakuondoa kwenye mateso saa hii. Ile mizimu haya, 1, 2, 3, piga kelele wewe mizimu, toka! Kwa amri niliyopewa na Baba wa mianga, ninakuamuru toke kuanzia sasa hivi. Yeye Mungu aliyenituma nimfungue huyu mama kwa amri yake, ninamfungua sasa hivi kwa jina la Yesu. Funguka! Hii ndio kazi ya mizimu, kazi ya mizimu hii hapa. Hii ni mizimu hii, unaiona? Ngoja niamuru kitu fulani hapa. Hii mizimu inafanya huyu mama awe anaumwa tumbo kila wakati. Hii mizimu, hii mizimu ya kiganga, nasema toka, toka, umwache. Hii ni mizimu ya kiganga ambayo inatafuta maisha ya familia hii na kufunga maisha yao. Wakati naendelea kuomba hapa, nimesikia Bwana Yesu ananiambia muombee huyu mama, tumbo lake amefungwa na mizimu. Funika macho. Kuna mtu mmoja hapa nasikia afunguliwe sasa hivi, mwingine naona kuna mtu anafunguliwa sasa hivi kwa jina la Yesu. Mizimu anza kuondoka, mwanze kubeba kila kitu ambacho mko nacho. Toka, toka! Umesikia hiyo lugha? Pastor Ezekiel, umesikia hiyo lugha? Sasa mtu anakuwa kanisani ananena kwa lugha. Usipokuwa na macho ya kiroho unaweza ukasema ni Mungu anafanya, lakini yeye mwenyewe hapa alikuwa ajui kama amefungwa, kama sio Bwana. Ngoja niliache linene kwanza mpaka liungue moto litoke roho. Naona mtu ananena kwa lugha kanisani, lila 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 lila, kazi yake ndio hii hapa. Hapa unaweza ukahisi kwamba ni Roho Mtakatifu hapa, kwa sababu una macho ya kiroho, lakini huyu sio roho, hili ni jini.
Oh,
Mizimu hiyo ambayo imemfunga muda mrefu. Sasa nataka afunguke. Nawafundisha kitu fulani. Unapokaa kwenye madhabahu ya kinabii, usizani roho ya shetani inaweza ikakatiza, wala hamna mchawi anaweza akafanya uchawi kirahisi unavyofikiria. Mwanangu, nasikia Mungu ananiambia kuna kifungo hapa kimebaki hapa, kimetoka hapa kimekuja hapa. Hichi ni kifungo ambacho kilishafungwa muda mrefu. Yaani kuna kamba ilifungwa kutoka hapa imekuja mpaka hapa. Sasa ngoja nikwambie kitu kinachotokea. Amen. Yaani Ninachokizungumza hapa huwezi ukakielewa wewe mwingine, lakini huyu ninayeongea naye atakielewa ninachoongea. Kuna wakati ambao ukikaa huwa kuna wakati ni kama unasikia mguso, ni kama kitu kilichofungwa kama mkanda. Yaani naona kuna kifungo, kuna kitu ambacho ni kipana, kina upana wa inchi kama 5.
Kinakuwaga hapa.
Kinakuwaga hapa. Umeona? Huwezi kujua kabisa kama mtu amefungwa usipokuwa na macho ya kiroho.
Amina.
Amen.
Amen.
Huwezi ukajua kabisa. Lakini sio kwamba yeye alikuja hapa akiwa anajua nabii ataongea jambo hili. Amen. Alikuwa ajui. Nimesemaje? Kinafungwa hapa, kimekuja mpaka huko. Yeye anasema kinakuwaga wapi? Anakisikia. Lakini hichi kifungo kimefungwa. Yeye anakisikiaga hapa, lakini kimefungwa. Hiki kifungo kimefungwa kutoka hapa mpaka huko. Na kufungua sasa hivi. Mama, inua mikono yako juu. Yesu unayempenda ndiye amekusaidia. Sawa eh? Mbele ya Yesu hakuna nguvu ya mizimu inaweza ikawa na nguvu ya kuendelea kukufunga. Sawa mama? Una watoto wangapi? Kwa sababu namuona shetani.
Mimi mtoto sina hata mmoja, nilikuwa na mtoto kafariki, kaniachia mjukuu.
Mungu wangu. Namuona shetani ambaye amefunga watoto katika ulimwengu wa roho. Kama nakumbuka kitu hiki nimeongea. Nimeona shetani amewafunga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeona shetani aliwafunga, amewafunga watoto katika ulimwengu wa roho. Mpaka sasa nawaona wamezuiliwa. I say, hii ni kazi ngumu sana. Kazi ngumu sana. Mama unasema, hebu rudia tena, unasemaje?
Sina mtoto hata mmoja, ninaye mjukuu tu. Nimeuza mtoto wake akaniachia mtoto, yule mtoto wangu kafa,
Huyo mjukuu wako ni mtoto wa nani
mtoto wa mtoto wangu.
ambaye uliwahi kumzaa? Wote walikufa.
Yupo hapa hapa kanisani,
Yuko wapi huyo mjukuu? Mtoto eh? Yuko wapi?
yupo hapo nyuma, Vanessa anaitwa.
Njoo. Ninaona kifungo ambacho wamefungwa wale watoto, yaani nawaona watoto wa huyu mama mpaka sasa hivi katika ulimwengu wa roho wamefungwa, alafu nawaona wako hai, nawaona wako hai, alafu wamefungwa. Naona wako watano katika ulimwengu wa roho. Yaani na waza si Mungu akusaidie nini, kwa sababu naona mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Haya, tulia hapo, nakuja. Inua mikono yako mwanangu, inua. Kwa jina la Yesu Kristo, yule baba ambaye unampenda, unamtumikia, kwa mkono wake wenye nguvu inaondoa hiki ulichofungwa kwa jina la Yesu. Mweke chini kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hautasikia Hautasikia hicho kifungo maisha yako yote. Kwa jina la Yesu umefunguliwa. Kwa damu ya Yesu. Hichi kifungo ambacho alifungwa hapa, alikuwa amekusudiwa kutokee uvimbe utakao kuja kusababisha kansa ya kizazi. Hicho kifungo alichofungwa pale, Mungu ananiambia kuzimu ilikuwa imeweka kile kifungo ambacho baada ya muda fulani angekuja kupata kansa ya kizazi. Hebu mwekee mkono wako tumboni hapo kwenye ubavu sehemu ya kushoto, sogeza kidogo, kidogo kuja kwako. Aha. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Kristo Yesu, kuanzia sasa hicho kifungo na kirudisha kuzimu kwa mamlaka niliyopewa na Mungu Baba, katika jina la Yesu. Inuka binti yangu, inuka, inuka. Umefunguliwa mwanangu, eh? Inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, nakushukuru ya kwamba hichi kifungo sitakiona tena, katika jina la Yesu. Nimepona, nimepona kabisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hichi kifungo hakitaonekana wala kwa uzao wa tumbo langu, wala kwa uzao wa tumbo langu, katika jina la Yesu.
Wala kwa uzao kwa jina la Yesu.
Kuanzia watoto wako hawatakutana na kifungo hichi kabisa. Baba, inua mikono yako juu, simama. Shetani alikuonea mama, shetani alikuonea, lakini Mungu atakufuta machozi.
Amina, amina. Manake nimesumbuka muda, yaani nimezunguka.
Umesumbuka muda, ndiyo mwanangu,
Nikaenda hadi huko nakokaa huko kuna hospitali inaitwa Tutume.
ndiyo.
Nilienda huko huko kupima huko, nikaambiwa na uvimbe mara mbili kwenye kizazi na juu ya kizazi.
Ndiyo,
Ikabidi yani niende operation.
ndiyo,
Nikasema mimi operation siendi, yuko baba na operation bila ganzi.
ndiyo. Amen.
Nikaenda kwenye maombi, nikaendelea kwenye maombi, nikaokoka kabisa.
Ndiyo.
Nikaja kuona uvimbe hata kama yani ilikuwa kama nikishika hivi ulikuwa unaonekana kama jiwe liko tumboni, mara linahama, mara liko hapa, mara liko hapa. Lakini nilipoenda kwa Bwana Yesu Kristo mwana aliye hai, nikagongana huko huko, nikaja kuona nikishika hivi tumboni vile nilikuwa naona sioni. Vilikuwa vinakujaga muda kwa muda. Nikipumzika kuna muda naona kuna uma tumboni. Lakini kwenye operation nimekataa kabisa.
Yes. Ninaiona kuna ndoto ambayo ilikuwa inakusumbua sana maisha yako.
Hiyo ndoto ni kweli. Ilikuwa inanisumbua, yani nikilala hivi nikiota kama niko kwenye maji, nilikuwa naona kama yani nikiota hivyo yani siku zangu naziona. Alafu tena nakuja kuona tena nalala na mtu. Yaani huyo mtu yani simuelewi. Alafu hata kama yani ndoa na mume wangu naona simpendi kabisa.
Hii ndoto imekuwa ikimsumbua, sawa, ndio ambayo imekuwa roho ya kifo na maangamizi ya kizazi chake. Unanielewa vizuri?
Amina.
Na hii ni roho ya mizimu.
Alafu tena ikawa yani siku zangu naweza kukaa hata miezi 6 sizioni.
Ndio.
Saa ingine naenda mwezi wa 7 ndio naziona.
Miezi 7 inapita.
Mpaka sasa hivi mwezi huu nao wa 6 bado sijaziona.
Amen. Wakati niko hapa, Mungu aliniambia ya kwamba waombee wakina mama matumbo yao, na wengine wamefungwa na shetani wasione siku zao. Amen. Na nikakwambia kwa maelekezo ya Mungu kwamba nitaombea mambo matatu. Ambaye anataka kupata watoto sahihi, mlango wake utafunguka ghafla, na yote ambaye amefungwa asizione siku zake ataziona kuanzia sasa. Jambo la tatu nikasema, kama kuna kifungo chochote unacho kwenye tumbo lako kwa ajili ya watoto wako, kitafunguka kuanzia sasa hivi. Amen. Kwa sababu ni Mungu alikuwa anasema na mimi mambo hayo, ndio maana nikakupasha habari zake. Amen. Kwa hiyo kama umeamini ninachosema, umefunguliwa kuanzia sasa hivi kifungo chako. Amen. Narudia tena, kama umeamini nilichosema, umefunguliwa kifungo chako, hata kama kilikuwa cha miaka mingi, hata kama ulifungwa na uchawi wa kale, Yesu ndiye wa kale zaidi ya vifungo vyote. Yeye ni Alfa na Omega. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Okay, nje na yote mama nayotaka kuzungumza sasa hivi, kuna kitu nataka niongee kwa ajili ya Bwana juu yako. Sawa? Nataka nikupe nafasi mbele ya Mungu.
Amen.
Unataka nini Mungu akutendee nje na yale nitakayosema?
Mimi nataka watoto.
Umewapata kuanzia sasa hivi. Amen. Naomba inua mikono yako juu. Mama, naomba ushike tumbo, maana mimi siwezi kumshika tumbo lake. Shike na kiuno chake. Bwana amekutendea muujiza kuanzia sasa. Ninakomboa uzao wako ulioshikiliwa na mizimu kuanzia sasa. Kwa neno la Bwana Mungu nitahesabu 1 mpaka 7 kwa neno la Bwana aliloniambia, na Bwana atakutendea kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu. Moja, watoto waliofungwa yanarudisha uhai wao ndani ya hili tumbo. Mbili, kuanzia sasa. Tatu, ili tumbo lifunguliwe. Nne, mizimu yote iachie uzao wa tumbo hili kwa jina la Yesu. 5, 6, 7. Baba aliyenituma, Baba aliyenituma amefungua maisha yako kuanzia sasa. Okay, pigie Bwana Yesu makofi. Imekuwa hebu hii mikono yako ilifungwa na shetani, si umenielewa vizuri? Umenielewa mama? Mungu ananiambia ya kwamba mikono yako shetani aliifunga.
Amina, amina.
Kila unachofanya upati matokeo yanayotakiwa uyapate.
Amen.
Amen.
Amina.
Kila unachokishika hakifanikiwi vile unavyotakiwa.
Amina, amina.
Sasa Mungu Baba amenipa mamlaka sasa hivi ni kuombee mikono yake na yeye atanisikia kuanzia sasa hivi.
Amina.
Utaanza kushika pesa kuliko zile za kwanza.
Amina, amina. Amina, amina.
Mmenisikia ninachoongea? Kama Mungu atampa nafasi ya kurudi tena hapa, atakuja na ushuhuda. Amen. Na kabla hajaondoka anga hili hapa, atakuwa ametoa ushuhuda kuanzia siku ya leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama, nyosha mikono yako hivi kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na ile damu yake iliyomwagika msalabani, nimefungua mikono yako kwa jina la Yesu. Mikono yako kuanzia sasa hivi, mikosi ambayo ulirushiwa na mizimu hakuna tena. Nenda ukafanikiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Nenda ukafanye nini? Nenda ukafanikiwe.
Amina.
Umebarikiwa tayari. Ongeza makofi yako kwa ajili ya Yesu. Ninaomba tuketi sasa kwenye kiti kwa ajili ya neno la Bwana. Hivyo ndivyo Bwana anavyoishi katika wingu la kinabii. Tunaelewana vizuri? Wakati mwingine Mungu anaamua kufanya mambo yake mwenyewe kwa wakati anaokuwa ameukusudia mwenyewe. Kufika mwakani hapa nitaona miujiza, shuhuda za miujiza. Amen. Taona shuhuda za miujiza. Wewe shika tumbo lako, weka mikono yako chini. Baba, kwa kadiri ulivyonielekeza, na iwe kama ulivyonielekeza, iwe kama ulivyonielekeza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tangu sasa damu ya Yesu imwagike kwenye tumbo lako. Amen. Mwakani nitapata shuhuda nyingi sana hapa. Amen. Bwana asifiwe sana. Kakae. Bwana asifiwe sana. Ninaomba ufunike macho yako nimwombe Bwana kwa ajili ya neno la Bwana. Pastor Ezekiel, omba.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa utukufu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa ajili ya muujiza, asante kwa ajili ya wakati na muda kama huu. Baba, tunakuja mbele zako majira haya, ukaweze kuibariki ibada hii na ukabariki neno lako na ukambariki na mtumishi wako akaweze kunena neno lako kwa nguvu zako. Baba, ukamuongoze katika jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya kibali machoni pako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Ninaomba fungua kitabu cha Zaburi 39. Kitabu cha Zaburi 36. Naomba utulie kwa sababu ninaona wingu kubwa la Mungu liko hapa. Huenda kuna muujiza wa mtu mwingine. Unapotulia mbele ya Mungu utaona jambo jipya linatokea.
Zaburi 36.
Zaburi 36, isomee mstari wa kwanza.
Kuasi kwake yule mwovu hunena moyoni mwake,
39 mstari wa kwanza. Zaburi 39 mstari wa kwanza.
nalisema,
Nalisema
nitazitunza njia zangu,
nitazitunza njia zangu,
Nisije nikakosa kwa ulimi wangu.
Nisije nikakosa kwa ulimi wangu.
Nitajitia lijamu kinywani,
Nitajitia lijamu kinywani,
maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu.
maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Amen.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe kitu fulani ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Unapotaka kufanikiwa katika Mungu, lazima utunze ulimi wako, usije ukakosea. Katika dunia hii laana kubwa iko kwenye ulimi, sio kwenye tambiko wala kwenye kile mtu anafanya, iko kwenye ulimi, kwa sababu chochote kinachofanywa hakiwezi kufanikiwa pasipo kunenewa neno. Si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hata unaposimama mbele ya Mungu ili upige hatua za kufanikiwa, lazima ulimi wa Bwana utamke neno kwa ajili yako, na uwe mwingi wa kusimama mbele ya Bwana, uwe mwingi wa kusimama mbele ya Bwana na usipungue mbele ya Bwana mpaka uhakikishe ulimi wa Mungu umezungumza kitu.
Amina.
Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa iwayo yoyote. Tunaelewana watoto wa Mungu?
Amen.
Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa mpaka umehakikisha kinywa cha Bwana, ulimi wa Bwana umetamka jambo fulani.
Amina.
Wakati tunapokuwa hatujaokoka, unaweza ukawa ulitembea na laana ambazo pengine wachawi walichukua nyayo ya mguu wako, au ulilala pia haikutosha kuchukua nyayo ya mguu wako, wakaona wachukue na nywele za kichwa chako. Kama uliwahi kulala halafu ukaona kuna baadhi ya kichwa chako nywele zimechukuliwa, ujue umechukuliwa mateka na umekuwa mtumwa wa maisha unayoishi sasa. Uko mikononi mwa wachawi na waganga, ndio wanao control hatua za maisha yako. Sisi tunaelewana vizuri?
Amen.
Lakini ninamshukuru sana Yesu ambaye kwake wewe uko hapa leo, na kwa damu yake umeokolewa, kwa damu yake umetakaswa.
Amen.
Mahali ambapo walisema hutafanikiwa, mahali ambapo walisema roho yake haitakuja kufanikiwa, wala hatua zake hazitakuja kuonekana, wala biashara zake kufanikiwa, wala kupiga hatua, wala watoto wake. Huyu Yesu alipofika msalabani, amen, yeye alisema imekwisha. Na hapa ulipo imeisha, kifungo chako kimeisha, wanangu kimeisha. Kama alikufunga bibi yako, kimerudi kwa bibi yake. Kama alikufunga shangazi, kimerudi kwa shangazi yako. Naona amina yako iko mochwari.
Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa vizuri ninachoongea. Ongeza tena makofi yako kama unanielewa ninachoongea. Kifungo chochote ambacho kiliwekwa kwenye tumbo lako kwamba usifanikiwe wewe na uzao wa tumbo lako, ninasema mimi kwa neno la Yesu Kristo, ninasema mimi kwa kinywa cha Yesu Kristo, ninasema imekwisha.
Amen.
Pale ulipofungwa imeisha, imetosha.
Amen. Amen.
Kwa muda uliokaa na kifungo, kama ni miezi 10, kama ni mwaka, kama ni miaka, kama ni zaidi ya miaka 3, nasema imekwisha kuanzia siku ya leo.
Amen.
Utoke kwenye hicho kifungo kuanzia leo.
Amen.
Yeye aliyesema imekwisha na imekwisha kwa